Karibu WikiElimu. Leo ukiwa nami Zarala nikikuletea namna ya kupata mtoto wa kiume. Uzazi wa mpango hauishii kuamua lini upate ujauzito, upate watoto wangapi, watoto wapishane miaka mingapi. Haishii hapo tu, bali inaenda zaidi mpaka kuamua upate mtoto wa jinsia gani, aidha ya kiume au ya kike. Hivyo basi, subscribe channel yetu ili tuweze kujifunza zaidi kuhusu mada tofauti tofauti. Namna ya kupata mtoto wa kiume lazima tuzingatie vitu vifuatavyo, ambavyo ni vitu viwili vifuatavyo. Kitu cha kwanza, lazima uzingatie au utambue mzunguko wako ni upi. Tunasema mzunguko wa kawaida ni kati ya siku 21 mpaka siku 35. Hivyo basi, mtu mwenye mzunguko ndani ya hapa tunasema huu ni mzunguko wa kawaida. Tutolee mfano mtu mwenye mzunguko wa siku 30. Mtu wa siku 30 tutatoa siku 14, itabaki siku 16. Tunasema siku ya 16 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 30 ndio siku ambayo yai lake linaanguliwa kuingia katika mji wa uzazi au mji wa mimba. Na mtu mwenye mzunguko wa siku 28 pia vivyo hivyo tunatoa siku 14, zitabaki siku 14. Kwa kawaida tunasema siku ya 14 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 28 ndiyo siku ambayo yai lake linaanguliwa kuingia katika mji wa mimba. Hivyo basi tunapaswa kuzingatia kitu cha kwanza hicho, lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni muda gani au masaa mangapi au ni siku ngapi mbegu za kiume pamoja na mayai ya kike yana uwezo wa kuishi ndani ya mji wa mimba. Tukianza na mbegu za kiume. Mbegu za kiume zenyewe zina mjumuiko wa mbegu za aina mbili ambazo ni X pamoja na Y. Na mwanamke yai lake akilitoa lenyewe lina mjumuiko wa mbegu aina moja ambazo ni X peke yake. X inamaanisha ni mwanamke, lakini Y inamaanisha ni mwanaume. Hivyo basi mbegu ya kiume ambao ni Y yenyewe zikitolewa na mwenza wako ndani ya mji wa uzazi au kuelekea mji wa mimba, tunasema kwamba ina uwezo wa kuishi takribani siku 2. Na hizi zinapotolewa zenyewe kwa kawaida zinakuwa ni chache na zina spidi sana, zinakimbia kwa haraka, lakini pia zenyewe zinawahi kufa mapema sana ndani ya siku 2. Hivyo basi tunashauriwa utambue hilo. Pia tukienda hii X ambazo zipo kwa katika mbegu za mwanaume, lakini pia zinapatikana katika yai la mwanamke. Hizi X zenyewe zinazaliwa nyingi zaidi, zenyewe zinakuwa kubwa, lakini pia ni nzito. Hivyo basi kutoka katika mji wa mimba au kutoka katika via vya uzazi baada ya kukutana na mwenzio kuelekea katika mji wa mimba, yenyewe inachukua muda, vinatembea taratibu kwa maana vina spidi ndogo, lakini vyenyewe vinaishi kwa siku nyingi, kwa maana zina muda mrefu wa kuishi ukilinganisha na Y. Hivyo basi tunashauriwa kwamba baada ya kujua kwamba siku yako ya hatari au siku ambayo yai linaanguliwa, kwa maana ni siku ya 16 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 30 na siku ya 14 kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 28, au kwa wale ambao hawatambui mzunguko wao unabadilika badilika, siku ambayo yai linaanguliwa utaijuaje? Ni siku ambayo unajiona joto limeongezeka. Sawa, utajiona siku joto limeongezeka, lakini pia ongezeko la kutoka kwa majimaji meupe sehemu za siri kwa mwanamke pia nayo ni sababu ya kujua siku yako ya ambayo yai linaanguliwa. Hivyo basi baada ya kuitambua kwamba siku yangu ni hii, maybe siku ya 16 kwa mzunguko wa siku 30 au siku 14 kwa mzunguko wa siku 28, unaambiwa, unashauriwa kuwa na madaktari, ukutane na mwenzio baada ya yai kuanguliwa. Mfano, kwa mtu mwenye mzunguko wa siku 30, kwa maana siku ambayo yai linaanguliwa kuingia katika mji wa mimba ni siku ya 16. Huyu anashauriwa akutane na mwenzie siku ya 16, 17 na kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa maana yai la mwanaume linapoachiwa au mbegu za kiume linapoachiwa au linapotolewa na mwanaume kuelekea katika uzazi, mji wa uzazi, kwa maana tumesema Y ambazo zina nafasi ya kutengeneza mtoto wa kiume huwa zinakimbia, zina spidi ya kasi, kwa maana zitalikuta yai tayari limeshaanguliwa na litashinda kutengeneza mtoto wa kiume. Na kwa wale ambao wao wanahitaji labda mtoto wa kike, kwa maana anashauriwa arudi nyuma siku mbili, kwa maana kama ni siku ya 16 yai linaanguliwa kutokana na mzunguko wake, anashauriwa siku ya 14, kwa maana siku ya 14 anapokutana na mwenzie, kwa maana yai linatolewa pale na mbegu zinakimbia kuelekea mji wa mimba.
Kwa maana zote zitafika X na Y kule, lakini ikifika mpaka siku ya 16 hizi Y ambazo zina nafasi ya kutengeneza mtoto wa kiume tayari zimeshakufa. Kwa maana pale zitabaki X ambazo zenyewe zikikutana na yai la mwanamke zinatengeneza mtoto wa kike. Hivyo zikishafika X, mwanamke akifika siku yake ya hatari ambayo yai linaanguliwa, tunaita ovulation period, kwa maana zitazikuta ya X, mbegu za kiume X ndo ziko pale zinaungana na kutengeneza mtoto wa kike, na hii itatengeneza nafasi kubwa sana ya kupata mtoto wa kike. Hivyo hiyo ndo namna ya kutambua kwamba namna gani upate mtoto wa kike au namna gani upate mtoto wa kiume. Lakini kitu cha kuzingatia, jumla ya hayo mambo yote ambayo tumeelezana hapo, lazima uzingatie kuwa hii sio 100% inaweza ikakupelekea kufanikiwa. Hivyo basi ni nafasi tu inatengeneza asilimia nyingi zaidi ya kupata mtoto wa kike au mtoto wa kiume endapo ukifuata hayo. Asante sana, karibu WikiElimu, subscribe channel yetu, like, comment na kushare ili tuweze kujifunza mada mbalimbali zilizopita na zijazo. Asante sana kwa kunisikiliza.